Hiyo. Affordable housing wazo mzuri hiyo, lakini affordable housing venye mnaiweka si ndio shida?
Shida iko wapi?
Juu uniambie wewe ukatwe pesa.
Naam.
Leo umeamka unakatwa pesa, ule kijana mdogo mwenye anafanya kazi kwa hospitali, daktari ama polisi anakatwa pesa kwa nyumba, juu iko wapi? Hii nyumba ikigawa, unajua inagawiwa kina nani? Si goon. Goon ndio anapata nyumba. Na si tunajua ni magoon au mapolitician wao wanasiasa wanachukua manyumba wanapea magoon. Wewe mwenye unakatwa nyumba inaenda inaisha, wewe upati nyumba. Ndio maana saizi wewe kama kijana heri ukuwe goon kuliko kufanya kazi. Juu goon unaenda na pesa mingi kwa nyumba kuliko kuajiriwa.
Na hivyo basi umesema kwamba vijana basi watarajie nini iwapo tutaelekea, tutafikia ama tutafikia Vision 2060? Tutarajie nini hasa?
Tukiendelea na huyu kiongozi wetu ambaye ni rais, si kiongozi wetu, sorry, tukiendelea na huyu rais, rais wa Kenya, Vision 2060
Ni rais wa taifa, ndio. Hakuna matarajio.
tusitarajie kabisa, tusitarajie. Hiyo ni kama kufikiria kuku kwenda kunywa maji kwa mto. So tumalizane naye kwanza and then ndio sasa tuone mpangilio gani tutaweka kwa uongozi ambayo itakuja baadaye ya Fred Okengo Matiang'i, wakina Sifuna na Riggy G.
Mgala muue na haki umpe. 2030 imefanya kazi yoyote kulingana na wewe? Vision 2030 kuna yale ambayo yametekelezwa?
Vision 2030 imefanya kazi, tukiangalia ndio imeleta hii mambo ya Eastern Bypass, mabarabara kutengenezwa, na Uhuru alifanya kazi mzuri. Uhuru alifanya kazi mzuri kabisa kwa mabarabara, za ujenzi wa barabara hizi mabypass tunaona mabarabara kuwa expanded, amefanya kazi mzuri. Lakini hii miaka 4 hii yenye tunaongelea hii yenye bado tuko hii, hakuna kazi imefanyika hii. Hii imegeuka kupora sasa. Hii sasa ni kupora.
Ningetaka kuuliza, maana kuna wengine wanasema kwamba labda mfumo wetu wa elimu bado haujaandaa vijana. Wale ambao unajua kijana ambaye kwa sasa ama mtoto ambaye kwa sasa anasoma wakati wa tunapoelekea 2060 atakuwa ni kijana wakati ule. Lakini mfumo, kuna wale wanahoji kwamba mfumo wa sasa wa elimu haujawaandaa vijana kuweza kuelekea kwenye ama kupata nafasi za ajira. Sijui utazungumzia nini kuhusiana na mfumo uliopo. Tuna CBC, tuna mfumo ambao sasa si 844. Utasema nini? Unasaidia kwa vyovyote?
Mimi tukirudi kwa mfumo wa masomo, hata sisi wenyewe tujui tuko CBA, tuko CBD, tuko CBC. Juu tujui ni saizi education watoto wako midterm wamefunga ama wajafunga. Because huwezi niambia unaekea watoto pesa ati 90, 98 shillings per student surely, and then unataka masomo iendelee. Ruto amefail kwa education, amefail kwa health, amefail kwa security.
Na nitauliza pia, kuna wale wanasema si lazima ungojee kuweza kuajiriwa, labda unaweza jiajiri. Nafasi ya kujiajiri ipo katika taifa, wakati ambapo pia tunazungumzia masuala ya ushuru.
Masuala ya kujiajiri iko, lakini kwanza si tuajiri. Mbona wanaajiri goons?
Tegemeo kwamba Tegemeo kwanza ni uajiriwe kisha ujiajiri.
Mbona wanaajiri goons? Kwanza niajiri kwanza nipate pesa. Nipate pesa kwa mfuko and then ndio pia mimi nifungue biashara yangu nijiajiri. Niajiri kwanza. Juu mimi mzazi wangu alinipeleka shule akijua ndaajiriwa. Lakini sasa sasa hizi shughuli yenye tunapiga na serikali yenye naweza niajiri na hapo nikienda itaniajiri haraka sana ni mambo na ugoon. Because sasa unaona hata goons sasa hizi wanataka kufungua disacos.
Lakini sidhani goon atafungua sacco kweli, Reinhard.
Watafungua.
Watafungua on what basis?
Goon atafungua sacco because saizi si kuna magoon wa mheshimiwa fulani, kuna magoon wa mheshimiwa fulani na wanapata pesa kidogo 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 kidogo.
Una uhakika wa lile?
Si iko hata sasa hiyo mabei wamelipwa. Sasa hii vita zinaenda kuwa wameshapangwa venye wanaenda ku raid Linda Mwananchi on Sunday. Magoon.
Kauli yako hiyo.
Na ndio maana unaona hao ni wajeuri juu saizi goon anakupiga, yeye ndiye ako kwa ile goon sasa anaishi kwa gorofa. Anakupiga anaenda kwa nyumba yake ile ya affordable house.
Kusema kwamba hapo inaturejelea pale ambapo politician.